Nami sitamwangusha. Nitaendelea kufanya kadiri ya maagizo ninayopewa, lakini vile vile kwa mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, naye pia amekuwa ni mlezi mzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Doto Biteko. Nipende pia kumshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa maelekezo yake, miongozo, namna njema ya kuweza kuwahudumia wananchi kwa kupitia wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimshukuru pia nimshukuru waziri wangu Jerry Silaa, naye pia amekuwa ni kiongozi mzuri kwangu, ameweza kunipa nafasi ya kufanya kazi na kuweza kumsaidia pale ilipobidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisimsahau Naibu Spika pamoja na wenye viti wote wa Bunge, namna nzuri mlioifanya kutuwezesha sisi kama mawaziri kutekeleza majukumu yetu, lakini vile vile kuweza kufanya kazi kwa ukaribu na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wote na niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa na msaada mkubwa katika kutimiza majukumu yangu. Mmeweza kuniuliza maswali mengi, nimewajibu, tumeweza kufanya mawasiliano nje ya podium na tumeweza kuhakikisha tunatoa huduma njema kwa wananchi. Waheshimiwa wabunge, hongereni na asanteni sana. Lakini vile vile kwa namna ambavyo michango imeendelea katika kuwezesha bajeti yetu hii, ni wapongeze wote kwa namna njema mlivyochangia. Nitakwenda kuchangia kidogo sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kuacha sehemu kubwa Mheshimiwa Waziri Jerry ataendelea nayo. Kwanza nipende kuwashukuru namna ambavyo mmekuwa msaada katika kuona kwamba hasa hii minara 758 na minara 636 tunaweza kuitekeleza katika majimbo yenu. Wakati wote mliponihitaji mliniomba na mimi niliweza kufika, tulishirikiana na tumeweza kuweka imani kubwa kwa wananchi kuona kabisa namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuipa nguvu wizara yetu na kuhakikisha swala la mawasiliano linapewa kipaumbele. Waheshimiwa wabunge, niwatoe hofu, yale maeneo machache ambayo bado hatujayafikia tutakuja kuhakikisha minara inajengwa, mawasiliano yanaimarika. Maeneo ambayo tuna minara ile ya zamani tutakuja kuiupgrade kuona kwamba lile swala la matumizi ya 3G, 4G liwe kwa wote, na hayo ndiyo malengo ya Mheshimiwa Rais wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuongelea swala la ulaghai mitandaoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limekuwa janga kubwa sana, na niwape pole sana wale waheshimiwa wabunge ambao pia yamewahi kuwakuta. Na swala hili si laana, ni swala la kumshukuru Mungu, ni swala la kumshukuru Mheshimiwa Rais, ni ukuaji wa teknolojia. Tatizo la Watanzania ni matumizi yasiyo sahihi ya ukuaji wa hii teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wizara tutaendelea kuhakikisha tunafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Mambo ya Ndani kuona kwamba hawa wote ambao wanakwenda kinyume na matumizi sahihi ya teknolojia ambayo imekuwa sana hapa nchini, lakini ni mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais aliyeruhusu fedha nyingi iweze kutumika na kuona kwamba tunaweza kusimika mifumo ambayo inaenda kutusaidia kuboreka kimaisha, lakini vile vile kiuchumi, kielimu, kiafya, inaendelea kutusogeza katika mabadiliko makubwa ambayo dunia inataka, lakini vile vile kuona kwamba wananchi pia wananufaika. Wito wangu kwa wananchi wote, nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wote tuwe makini katika matumizi ya ukuaji huu wa teknolojia. Kila mmoja kwanza anapaswa kuwa makini, lakini vile vile kila mmoja anatakiwa atambue angalau vitu ambavyo anaweza kuvitumia wakati wa matumizi ya teknolojia, na kila mmoja aweze kulinda taarifa zake, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais Ameweza kutupa tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini na sisi wenyewe lazima tulinde taarifa zetu. Usitoe neno lako la siri kwa mtu yeyote yule, lakini vile vile usitoe taarifa zako kwa mtu yeyote yule ambaye hapaswi kuzichukua. Lakini kubwa, usijibu meseji ambayo hujui nani aliyekutumia, wala usifanye malipo yoyote kwa mtu ambaye humfahamu. Tutaendelea kusisitiza hili kwa wananchi wote. Lengo ni kuona kwamba hakuna ambaye ataendelea kutapelika, na ndio maana tumeendelea kuleta semi mbalimbali ambazo zitatusaidia kila mmoja akumbuke. Kwa hiyo kila mwananchi akiweka kwenye akili yake na moyo wake kwamba sitapeliki, maana yake hakuna ambaye atatapelika, hakuna ambaye atafanya vitu tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Mheshimiwa Waziri anakwenda kuongea kwa urefu, mimi niseme nimeona tu niongelee kwa ufupi masuala ya minara, lakini masuala ya yanayoendelea yasiyofaa kwenye mitandao yetu. Lakini kubwa mwisho, nipende kuwashukuru sana wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa kunipa nafasi hii adhimu, heshima kubwa walionipa wanawake wa mkoa wa Mbeya. Niseme tu kwamba nimejitahidi kufanya kadiri ya uwezo wangu na Mungu amenifikisha hapa, lakini tarehe 28 na mimi nitakwenda kuchukua fomu kwa dhamira ya kuendeleza maendeleo ya kiuchumi. Mimi ni muumini wa siasa na uchumi na tumeshaanza kufanya kwa mwanzoni hapa. Ninaamini sasa kwa fezi inayofuata tutakwenda kufanya mambo makubwa sana, na wanawake wote wa mkoa wa Mbeya tutakwenda kuimarika kiuchumi zaidi, ambayo itatusaidia kiafya, lakini vile vile katika kuimarisha familia zetu. Baada ya kuongea hayo kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana kwa hii nafasi, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na sasa nimwite mtoa hoja Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na mimi naomba nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kusimama hapa siku ya leo. Lakini mwenyekiti, nikushukuru wewe binafsi kwa kutuongozea kikao hiki vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa ukifanya hivyo kwenye mara nyingi tunaposimama hapa, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wizara, na wewe nakuombea Novemba tukutane hapa, na tunaamini kwa jinsi ulivyokuwa ukiongoza vikao vyetu, waheshimiwa wabunge watakurejesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi kabisa naomba nipongeze